Ni Agosti 30. Karibu tena ufahamu yaliyojiri katika dawati la habari kuu hapa Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Ali. Habari kubwa kwa siku ya leo, Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na viongozi waandamizi wa jeshi la polisi nchini na kumwagiza mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura kulinda mipaka ya bahari ya Zanzibar ambayo sasa inatumika vibaya.
Zanzibar by its very nature, kwa maumbile yake iko porous, iko wazi. Visiwa vile viko wazi, visiwa vinavyoambatana navyo viko wazi. Mhalifu kutoka eneo lolote anaweza kuingia Zanzibar. Tunaotegemea walinde maeneo hayo wako weak. Jeshi la polisi liko weak, halina bajeti ya kutosha, hawana mafuta ya kutosha, hawawezi kuzunguka, hawana maboti ya kuzungukia. Wanalinda nini? Wanalinda mawaziri na wakubwa tu pale mjini. Kuko porous kabisa. Kuna kesi ambazo silaha kubwa kubwa zimeshashikwa kwenye visiwa, zinatoka zinakotoka zinashikwa kwenye visiwa. Kwa hiyo kama ni eneo hatarishi, Zanzibar ni eneo hatarishi.
Huko nchini Kenya, majaji 7 wameanza kusikiliza maombi ya kutaka kubatilishwa kwa uchaguzi wa William Ruto kuwa rais mteule wa Kenya. Wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome, majaji hao wameamua kufutilia mbali maombi mawili na kuunganisha mengine 7 ambayo yataweza kujadiliwa. Mahakama pia ilitupilia mbali maombi matatu likiwemo ombi la rais mteule wa Kenya William Ruto ambaye alitaka kukizuia chama cha wanasheria nchini humo kushiriki katika kesi hiyo. Wanawake katika kata ya Mamira wilayani Babati mkoani Manyara wamesema vitendo vya ubakaji katika kata hiyo vinasababishwa na unywaji wa pombe za kienyeji aina ya gongo. Wakijadili masuala mbalimbali ya fursa zilizopo kwa wanawake walipokutanishwa na mtandao wa kijinsia Tanzania TGNP, wanawake hao wamesema kukithiri kwa unywaji wa pombe kijijini hapo kumekuwa kukisababisha matukio mengi ya ubakaji. Na huko mkoani Mwanza, mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima amesema umefika wakati kwa Tanzania kuanza kutoa masomo ya michezo mashuleni ili kujenga vipaji vya vijana wanaopenda michezo. Malima ameyasema hayo wakati akikabidhiwa vikombe vya vijana walioshinda katika michuano ya UMISETA na UMITASHUMTA huko mkoani Tabora.
Kwa nini? Kwa sababu hawezi watoto wetu wote wakawa wanacheza mpira tu. There must be other sports. Lazima tuwe na michezo mingine. Hawezi watoto wetu wakawa wanacheza mpira. Hawezi watoto wetu wakawa wanafurahia wachezaji wa nje. Wacha na wao wakaonekane nje.
Hii ni Daily News Digital. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Mimi ni Kulthum Ali.